Wakati msiba ule unatokea, Mheshimiwa Mufti alikuwa nchini Morocco. Kama kawaida yangu, kwa jambo lolote mtu wa kwanza kumjulisha huwa ni yeye. Nilipomjulisha alipata tabu sana, na akanambia natamani kwa kuvunja ziara hii na ratiba hii. Nikamwambia endelea, kwa sababu hilo ni la Mungu. Lakini akanambia ngoja nione. Na kweli baadaye akamtuma mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Isa Othman Isa akaja kumwakilisha kule Kigoma tarehe 6 kwenye mazishi. Lakini pia kwa upande wa mashekhe wa mikoa, Mheshimiwa Mufti, kuna jambo ambalo mpaka leo siwezi kulisahau. Sheikh Hadi Yusuf Kabaju alionyesha udugu wa hali ya juu. Yeye aliniambia ninakusubiri Geita. Tulipofika na mwili wa marehemu Geita, yeye akawa na mimi. Tumekwenda mpaka Kigoma. Tarehe 6 tumezika. Ile tarehe 6 akafiwa na mume wa shangazi yake. Akanambia siwezi kukuacha. Tarehe 7 tunafanya takhtimu, shangazi yake akafariki. Akanambia siwezi kukuacha mpaka tuondoke wote, afu ndo nitakwenda kwenye msiba wangu. Kwa hiyo mpaka leo huwa nikimwangalia simwishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti uliwakilishwa vizuri na mashekhe wa mikoa, na kwa utaratibu wetu ndani ya baraza mashekhe wa mikoa tuna utaratibu wetu, tuna mwenyekiti wetu Shekhe Harun Abdallah Kichwabuta, lakini tuna utaratibu wetu kuna Sheikh Msabaha hawa na wengine. Na kule Kigoma tulipata mapokezi mazuri ya Sheikh wa mkoa ule Sheikh Hassan Kiburwa. Kwa hakika msaada wako ni mkubwa katika hili na tuliona kama vile umehudhuria. Lakini ulipokuwa unakuja ziara hii uliniambia kwamba utatamani ufike nyumbani. Mimi nikapata hofu sana, sababu najua mahala unakofikia na hapa kwangu karibu kilomita Malaika na hapa kama kilomita 20. So mzee itakuwaje? Saa itakavyokuwa. Na kwa hakika Mufti amechoka. Nyote mnajua ndege ya kuondoka Dar es Salaam alfajiri, unatoka nyumbani saa ngapi? Na siku mbili nyuma yake alikuwa katika safari, kasafiri hivyo. Tumempokea jana alfajiri, tumekwenda naye Bukombe. Nilipomuuliza mzee umechoka? Akaniambia ratiba iko vile vile, tukirudi Mwanza nataka kwenda. Lakini kumbe Mheshimiwa Mufti alikuwa amekwisha ongea na naibu waziri mkuu ndugu yetu Bwana Doto Mashaka Biteko, na walikuwa wameniteta hivi, kwa wakapanga wenyewe. Kwa hata mimi hili jambo linaendelea hapa silijui. Ni Mheshimiwa Mufti na naibu waziri mkuu, na naomba shukrani hizi zimfikie. Wamepanga, kumbe wamepanga mwenyewe jambo lake Mheshimiwa Mufti na mwanae Biteko. Mimi nikimuuliza sasa usiandae chochote, ukimuuliza sasa usiandae chochote. Basi nimshukuru sana Sheikh Rajab na timu yake waliobaki hapa, lakini manager mkurugenzi wa TANESCO najua yuko hapa au msaidizi wake, wametoa ushirikiano mkubwa. Kwa ujio wa Mufti hapa, amekuja kutoa taazia ya msiba uliotupata wana Mwanza kwa ujumla. Na Mheshimiwa Mufti, nyuma nilikuwa natengwa tengwa sana, sema muha huyo, wanasema anafaa kuwa shehe wa mkoa, lakini kasoro yake moja tu, ana sifa zote za kuwa shehe wa mkoa. Sasa watu wakiuliza sifa moja ambayo imemkosa ni ipi, sasa tatizo lake muha. Lakini msiba huu umenipa maajabu makubwa. Na ndugu yangu anaitwa Jidawi, yeye aligomba kabisa, sasa kwa nini mke wako akazikwe Kigoma?
Wewe ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Tena tunaweza tukagombana kwa mambo yote, lakini kwa Mwanza, mzee wangu Alhaji Marzuku, mkuu wa mkoa aliyopita Bwana Amos Makalla, wakuu wa wilaya zote
Wameingia katibu wa CCM mkoa na mwenyekiti wa wilaya Nyamagana.
Wakuu wa wilaya Bwana Masala, Mama Kilagi wamekuwepo hapa mpaka tunasafirisha mwili, na wameendelea kunifuatilia umefika wapi. Nikiwa Kigoma wananipigia simu. Kwa binti yetu hapa anaitwa Khadija na mume wake. Sikwambii nani Mheshimiwa Mufti, nimepata usaidizi mkubwa ndani ya baraza. Mimi sina habari, nimekaa. Baada ya kurudi hapa tukaamua kufanya dua. Kabla tujafanya ile dua, mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Khamis Ngeruko akafunga safari, akaja hapa akasema nataka kwenda nyumbani kwako. Sasa tuongee ofisini, sasa nyumbani wewe umefiwa, umepatwa na jambo kubwa sana. Akaja akanifanyia dua hapa, na kweli hali yangu ilikuwa mbaya. Msiba huu Mheshimiwa Mufti kwangu ni mkubwa sana, kwa sababu mwanamke huyu aliyofariki ndio mwanamke ambaye nimeanza naye maisha na nimekuwa naye kwa miaka 27, lakini mlezi wa vijana wangu wote. Mimi hapa nina kituo kinaitwa Markaz Sharif Saidi, yeye ndio kama matron wao. Ujanja wangu wote ule wa kusafiri ni yeye, kwamba wewe nenda. Mimi na uwezo wa kutoka maulidi moja, nikifika hapo kwenye labi nampigia simu, watume waniletee kanzu na koti, wala hapingi, anatuma kanzu na koti, naendelea na safari nyingine. Kwa hiyo ni msiba uliogusa moyo wangu kwa kiwango kikubwa. Hata juzi nilikuwa nagombana na ndugu yangu Twaha, ananiambia kwa nini unyoe ndevu? Nikamwambia yani kila nikipanga kwenda kunyoa naona nasahau tu, sababu zimezidi. Lakini nakosa yani wakati fulani nasema mwisho nisije nikaingia kwenye fikra mbaya. Lakini nashukuru mausia yako, mara zote umekuwa ukiniambia kwamba msiba huu ni mkubwa na mimi umekwisha nitokea, vumilia, stahamili. Maneno yako yamenipa faraja sana Mheshimiwa Mufti. Lakini nikishukuru rasmi Chama cha Mapinduzi, nikisema hivi wasije wakasema oh shehe kada. Siku ile msiba umetokea ilikuwa ndio siku ya sherehe za Chama cha Mapinduzi. Basi timu nzima, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, mneki Bwana Jamali, japokuwa ni ndugu yangu, walikuwa wanakuja kwa ndugu yake kaka yake, lakini walifunga safari timu nzima ikaja hapa. Kwa lugha nyingine ukawa kama msiba wa chama. Kwa hiyo nawashukuru sana. Hapa ameingia mwenyekiti wa wilaya na katibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, nimeendelea kupokea pole. Sikwambia habari ya madhhabu ndani ya Uislamu. Hatukuwa na madhhabu kwenye msiba huu. Sunni wal Jamaa, Ansaru Sunna, wote wamekuja wamenipa pole, Qadiria, Shadhilia. Ndugu zangu wa Shia Ithna Ashari, Mzee Moledina yeye ndo alifunga safari na mkewe na familia kuja kufanya dua hasa hapa. Sheikh Hashim na Maulana tumekuwa nao, Maulana Bakhir. Lakini baba Askofu Sekelo ana timu yake ya maaskofu wafunga safari wakaja hapa. Basi kwa kusema ukweli nimepata faraja kubwa. Na wakati msiba ule unatokea, ujumbe wako wa kuhamasisha hija ulikuwa uko hapa mkoani, na mimi nilikuwa kwenye shughuli za hilo jambo, lakini na ikabidi tukatize ile ratiba kwa sababu ya msiba ule. Kwa hiyo uwepo wake Mheshimiwa Mufti leo, ndugu zangu, yupo kwa ajili ya kuja kutupa taazia, kutupa pole ya msiba uliotukuta. Mheshimiwa Mufti, nimepokea salamu kutoka sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania kwenye makundi mbalimbali. Sikwambii mashehe wa mikoa wenzangu, kila mkoa nimeambiwa walifanya wengine salatul janaizi, wengine walifanya khitma, wengine walifanya nini. Kwa nimesahau na ndugu yangu mwanasheria wa BAKWATA Hassan Fatihu, tunamsahau sana toka juzi. Nikasema Mufti alisema asiye kuwa anasoma Yasini sana, basi tunafaa tumsahau. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mufti, nikushukuru wewe, lakini mshukuru naibu waziri mkuu kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini mshukuru ndugu yangu bwana Rashid Seif ambaye kwa hakika naye amekuwa mkono wa kulia, amekuwa mtu wangu wa karibu.
Na msiba tu ulipotokea alikuwa na mimi. Mabula yuko bungeni, lakini alikuwa wa kwanza kupiga simu, na sijui hata aliambiwa na nani. Mabula mama yule Ulemela tumekuwa naye. Yaani mpaka wakati mwingine mufti nasema hivi nitalipaje hizi fadhila? Alhaji Maruzuku ni mtu wa safari, lakini yeye alikuwa anahangaika kila wakati simu. Kwa kifupi nilipata faraja kubwa sana. Leo nimepata faraja ya pili kwa wewe baba yangu, mzee wangu, mlezi wangu, kufunga safari na kuamua kujichosha kuja kuungana nami na kunipa pole. Lakini shukuru msafara wako ndugu yangu Athman Zuberi, mimi ni mdogo wangu kwa sababu yeye pia ni mdogo wake na Sheikh Mlewa, na Sheikh Mlewa ni amini yangu, ndugu yangu. Kwa ni mdogo wangu, lakini yuko ndugu yetu Wabeba, yuko timu iliyokuja nayo yote. Kwa kifupi, shughuli hii umeiandaa wewe na shughuli hii ni yako wewe. Kwa hiyo ratiba yetu sisi hapa itakuwa ni fupi. Kwanza kwa kuwatambua watu wote waliopo, watu tuliowataja na wale ambao tukuwataja. Kuna watu wengine wamekuja kwa sababu ni wapenzi wako, ni ndugu zangu lakini wapenzi wako. Mfano kaka yangu Kilaja, yeye amekuja kwa sababu yako, yeye ni kaka yangu, lakini aliposikia huko na anaumwa, sasa nitakuja hivyo hivyo. Kaingia kapiga kanzu yake, tena Mkatoliki safi, lakini kapiga kanzu, ameamua kuja. Kwa hiyo sijui niseme kwa uchache sana, baba askofu, kwa dakika moja. Mufti huwa anapenda wale wasikie sauti, na ukimnyima hiyo, sababu moja ya kazi anayofanya mufti ni kuwaunganisha Watanzania, kuwafanya waje pamoja na kuiombea nchi baraka na kumwombea rais sana. Kuwaona viongozi wa dini upande mwingine huwa anapata faraja. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe wa kwanza, alafu Chama cha Mapinduzi na chenyewe wataniambia kiitifaki sijui ni nini, mtaniambia nani aseme kwa dakika moja. Alafu kwa niaba ya mji mzee Maruzuku atasema, nani atatuambia, atasema kitu.